Sauti ya sifa. Sauti ya sifa. Usikubali, usichukue, usichukue, usikubali, usichukue, usichukue, usichukue sauti ya sifa. Sifa, usichukue.
Mbona unaniangalia hivyo? Kinachokuleta hapa ni nini kwangu?
Ukijui?
Sikijui. Maana nimekuuliza wewe.
Nasema ukijui?
Sikijui.
Uchawi una faida gani?
Sijui kwako wewe. Labda unajua uchawi una faida.
Iko Kiswahili chako utakuja tukukirekebisha, ipo siku. Maana uchawi.
Mimi sijui.
Kwa nini nimeota ndoto kama ile? Au kuna jambo baya linataka linikute? Haiza kijijini kwa bibi kuna matatizo. Maana akanipigia muda mrefu sana, lakini sikuweza kwenda. Hebu ngoja nijaribu kwenda leo.
Kabisa?
Kabisa sijui. Utajua nini?
Utajua nini?
Eh.
Ipo siku Kiswahili utakinyosha mwenyewe. Uchawi una faida gani?
Labda warekebishe, sio mimi.
Acha uchawi.
Huyu ataona. Ataona kabisa mtoto ni wa kwangu. Ataona. Ananisingizia mimi, ataona. Tena ataona.
Oya wewe. We mchumba. Wewe.
Mimi au hapo unayoongea naye?
We chengu. Wewe una akili timamu? Unapocheki hapa unaona niko na mtu au dharau? Unaoneshana wewe. Eh?
Mimi ndo nije hapo. Blaza, mbona kama vile tunadharauliana hapo sasa? Wewe ndio nifuate, wewe si ndio na shida.
Wewe unatoa nini? Wewe guys unanionaje? Unatafuta mipanchi eh? Unatafuta misheki eh? Wewe unamjua Muni wewe? Eh? Unamjua Muni wewe?
Wa blaza hii, mimi sio mshamba. Bibi.
Ha?
Bibi. Hichi ni nini? Mimi sio wakuja hapa town hize hize, umesikia blaza? Wewe sema ambacho kinachokusumbua hapo nikusaidie chapo.
Kwa mchumba guys. Eh? Una delay Unapita uelewi. Wewe unikumbuki? Eh? Wewe dogo si ndio naye kudai mimi guys. Eh? Afu unapita kwenye mitaa unaleta mbwembwe. Eh? Guys, nakudai, sikudai.
Wewe blaza unidai.
Nilijua tu utakuja mjukuu wangu. Chukua zawadi yako. Wewe ndio na nyota, tena nyota ya uongozi.
Usikubali, usichukue, usichukue, usikubali, usichukue, usichukue.
Bibi, siwezi nikachukua vitu kama hivi na sina mamlaka ya kuingia katika madhabahu mengine. Huu ni uchawi. Siwezi nikaingia kwenye vitu kama hivi bibi. Nilikuwa nimekuja hapa kwa wema, lakini wewe ndio unaonekana uliniloga hata ile siku. Sitaki, sitaki bibi. Chukua vitu kama hivi.
Usiondoke mjukuu wangu, nilikuandalia zawadi.
Bibi, sitaki kusikia kuhusu hilo.
Mjukuu wangu rudi, utaenda kupata matatizo huko. Rudi, rudi mjukuu wangu.
Safi sana blaza. Huyu ni mwizi.
Mwizi?
Wewe hivyo wewe ni mgeni katika maeneo, si ndio? Mbona nijibu? Ila sawa, sikia. Huko nakwenda ni hatari kijana.
Ndiyo, huyu ni mwizi.
Kwani amekuibia nini au shilingi ngapi?
Blaza, kwani unaweza kulipa?
Ndiyo, kwani wewe unamdai shilingi ngapi?
Huyu unamdai jelo.
Unidai? Ii? Okay, yasema kubwa. Chukua hela yako sepa.
Wewe blaza, hapa kama serikalini umejilipia wewe. So huyu. So huyu nitamsaka tu.
Haya poa, sepa.
Oya. Tambua nitakapokuona ama zangu ama zako. Kuba babake.
Simshachukua hela yako, unamtishaje kiukali? Hem, toka bwana. Blaza, umempaje huyo hela? Huyo sijamuibia. Jana kuwa mpole. Pengine singefanya hivyo, yangeukuta makubwa zaidi ya haya. Nimefanya kwa wema tu. Ah, lakini blaza umefeli. Hao wauni ndio wapogo hivyo hivyo. Usingempa huyo, kajiibia yeye mwenyewe. Sikia mdogo wangu, wauni watu wabaya sana, achana nao. Mtu mwenyewe tunamuona lakini mwembamba mwembamba kama vile alagi kwao nini. Achana nao. Mimi mwenyewe hiyo jela najua taipataje. Unaona? Kwanza nimempa yenyewe libati. Hela nyama zingaombwe itarudi. Au nikuoneshe? Sema nini blaza? Hii hapo jelo mimi nitaisaka. Hiyo jelo lazima irudi. Blaza, tutakutana mida.
Kimdharau mtu usiyemjua utakuja kukumbukia. Kumbuka hii hapa ni chini ya jua. Hakuna jipya lolote tutokea huko. Ninachokwambia ni hatari, usiende. Usinijibu. Mimi nakwenda. Kwa heri.
Mbona kama vile sifiki ninapoenda? Au maneno ya bibi yatakuwa yananitokea kweli? Na kama ni uchawi, kama ni nyota, ni nyota yangu na sio yao. Ngoja niendelee na safari.
Sauti ya Sifa. Rudi, rudi, rudi ukachukue mzigo wako. Rudi, rudi ukachukue zawadi yako. Sauti ya Sifa. Rudi.
Nataka niwafundishe nyinyi nyote.
I want to teach all of you.
Kila mtakapokwenda na mafuta upako au na neno la Bwana.
Wherever you go with the word of God or anointing oil, The word of God or testimony.
Neno la Bwana la ushuhuda. Magonjwa yakiona yanaingia ile nyumba, yataweka mikono kichwani.
When disease sees you enter in that house, they'll put
Mwamposa anasema chukua maji, chukua mafuta, nyenyua maji, nyenyua mafuta. Yaani kuna bibi mmoja ananisumbua. Atanikoma.
Kwani wewe ni wa pili baada mama Lonza, unanituliza akili inajawa furaha.
Kwa mwanangu sana.
Nenda kumwaga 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 tena, nimeambiwa inuka uangaze. Amini. Kwa kweli kwa siku ya leo naamini yule mchawi atanikoma na uchawi wake wote utakwisha. Yaani kumbe mafuta yanaua uchawi, maji yanaua uchawi.
Sana inakuaje hiyo?
Fresh kabisa.
Ah, unajua mwanangu umeadimika sana. Au ndo mimi ndo nimeadimika au ndo wewe?
Ah, mwanangu, kani hujui kama wewe ndio uliokuwa umeadimika? Yaani umepotea tu ghafla.
Mimi naamini, nimeambiwa amini tu. Naamini. Na naamini uchawi utakufa kupitia maji.
Kwa hiyo juzi tu ndo mwanangu ndo umekanyaga hapa Tabora, si ndio? Ulikuwa umeenda kufuatilia mishe gani yani bado? Bado hujanielekeza mwana.
Ah, mwanangu unajua issue za kila siku zile zile ndo tunapiga piga kidogo, alafu nini issue nyingi.
Ah, sawa bwana mwanangu. Sasa unamkumbuka hivi yule Vidi?
Hebu nikumbushe Vidi gani tena huyo?
Ah, mwanangu mkumbuki Vidi na wewe naye. Yule dogo janja yule anajifanyaga muuni muuni.
Ah, ish. Kumbe yule dogo yule. Eh, namkumbuka mwanangu. Kafanya nini tena?
Yule dogo janja si unajua tena kwa matukio. Yaani yule dogo janja kuna siku moja ilikuwa ni juzi. Nilikuwa napita dogo janja kanizingua sana, yani kaniwashia moto yani ile mbaya. Yaani mwanangu hapa nimemind. Nipo namsaka vibaya.
Ah, kumbe huyu jamaa huyu. Mpaka sasa bado anatamba fu Mozambique. Sema bahati nzuri nini huyo dogo? Mimi huyo dogo nitamkanyagia. Ngoja kwanza nikajiandae kwanza hivi, alafu nakuja na kupitia. Au unasemaje?
Semi kitu mwamba, wewe nenda tukajiandae, utanikuta maskani pale nimechili pale nakusubiri, si ndio?
Yaani atanikoma. Inuka uangaze leo. Alafu hizi kuni hizi si ndo katoka kusenya au ndo kaenda kuongezea? Na tuko mtu chache hivi. Bibi na uanga wake huyu. Itakuwaje leo mimi?
Oh.
Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Ulikuwa unasema kwamba kuna mto?
Kumbe ndio huyu, nimeshamuona kila siku anakuja kufanya mambo yake hapa. Ngoja nimuonyeshe.
Utakuta pesa ziko pale, naomba chukua, nenda M-Pesa nirushie. Sawa? Fanya haraka basi mtoto wangu.
Haina shida, naenda.
Halo?
Habari, bila shaka naongea na Mama Intes.
Eh?
Okay, mwanao amedondoka ghafla na kwa bahati mbaya amefariki ghafla.
Unasema?
Huyu alio mwaga mwaga sijui maji sijui manini hapa. Ah, haniwezi. Haniwezi hata kidogo. Unashangaa nini? Unashangaa shangaa nini? Shika mzigo peleka ndani. Tembea. Tembea, tembea haraka. Kimbiza ndani huko. Kimbiza ndani.
Mbona umekaa huko nyuma peke yako?
Acha tu mtoto wangu, mawazo nilionayo si ya kawaida. Mawazo nilionayo sijielewi. Nani wa kuniondolea mawazo yangu? Mtoto wangu ananiuma. Nikiangalia mwanangu haraka haraka design hiyo ya kufa, siamini.
Usiamini hivyo mama. Uchawi kweli upo, lakini sisi haina haja ya kuamini hivyo. Tuamini tu Mungu ametenda, tumshukuru Mungu tu kwa yote. Usiamini imani za kishirikina, sawa? Mungu haipendezi.
Sawa mtoto wangu, nimekuelewa, ila mtoto wangu ananiuma, mtoto wangu ananiuma, mtoto wangu ananiuma, mwanangu ananiuma. Kila siku namwazia mwanangu, mwanangu ananiuma, mtoto wangu ananiuma. Sina raha, sina raha kila napomfikiria mtoto wangu.
Sauti ya Sifa, usinywe, usinywe.
Ulifikiri pala laini ganda ndizi kamseleleko paka ukafika huku? Sishangai, sikutii mashaka, bali nakuondolea mashaka. Huku ulipo si eneo salama kabisa. Ulinipita barabarani, nilikuwa nikitoka shambani. Nilikuonya, nikwambia usije kwenye eneo la hatari.
Kwa nini imekuwa hivi? Inamaanisha hii ndoto ni ya kweli? Haiwezekani, mwanangu bado hajafa.
Sasa maisha yako yako hatarini, unaelekea wapi? Na nani akutetea? Na umefikaje huku?
Mimi hapa.
Kumbe una uwezo wa kuongea. Mimi nifahamu kama vile huna uwezo kabisa kuongea. Kwani unaelekea wapi?
Ndio, na uwezo wa kuongea, lakini pia ni mtu ambaye najielewa kwa kila kitu, ila nimepotea njia na kuchanganyikiwa, kwa sababu mpaka hivi sasa nataka niende mjini, lakini uwezo huo wa kwenda mjini sina. Ila nikitaka kurudi kwa bibi yangu narudi na sijui hata nini kimetokea. Nisaidie kama una uwezo huo, nisaidie tena, nakuomba.
Sawa, ni bibi yako. Ni bibi nani na anakaa pande zipi za kijiji?
Bibi yangu anaitwa Bi Kaemba.
Ha! Mungu wangu. Bibi Kaemba? La ulala kwata. Mungu wangu. Wewe ndiye mjukuu Bibi Kaemba?
Vipi? Mbona umeshtuka kiasi hicho? Tafadhali nisaidie. Nisaidie.
Sawa. Naweza kukusaidia. Lakini cha kukuomba, rudi kwa bibi yako. Vinginevyo vuka msitu, utokee ng'ambo ya pili, unaweza kupata msaada. Kwa hili.
Kuwa mtu mwema sio lazima, kuna vitu utajinyima, utakosa pesa na heshima. Nishakuwa mtu mzima, njaa itulizwi na hekima, sicheki na mtu kama kima, maisha yetu yanatuhusu sisi.
Oya wewe.
Sicheki na mtu kama kima, maisha yetu yanatuhusu.
Samani, nataka nikuulize.
Shamba kama wewe unanitaje mwanangu?
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kwa bado hatujaongea, ongea chapu ni wahi.
Mbona msibani hujatokea rafiki yangu?
Bibi!
Wewe nani?
Bibi, sijaja kutaka hapa kujua kwamba mimi ni nani. Mimi ni mjukuu wako. Toka haraka.
Haya mjukuu wangu nakuja. He, umekuja?
Bibi, unashangaa kuniona. Ulitegemea usikie kwamba nimekufa.
Nimekushangaa umekuja mwanangu, mjukuu wangu.
Nimekuja hapa, nataka niende nyumbani. Nikitaka kwenda kwako, nikitaka kurudi kwako narudi. Nikitaka kwenda nyumbani napotea katika msitu. Nataka kwenda nyumbani bibi. Usiniangalie.
Si umekuja hapa nyumbani? Nyumbani gani, nyumba gani tena nyingine utaenda kukaa kwa nani?
Bibi, mimi kama kuchukua vitu vyako nitachukua, lakini niruhusu angalau hata dakika moja nirudi mjini nyumbani. Nikitaka kurudi kwako, njia ya kurudia kwako naiona, lakini nikitaka kwenda mjini najikuta naenda porini. Nione huruma hata angalau kidogo, kama ni kuchukua vitu vyako, kama ni nyota, sijui kama ni nini, vyote tachukua na mzigo wako wote ule tachukua, lakini nionyeshe angalau njia ya kurudi nyumbani, au nipe kitu chochote nirudi kwanza nyumbani. Zeni baada ya hapo takuja kuchukua vitu vyako vyote unavyohitaji bibi. Sikutanii. Sikutanii bibi.
Si unataka nikupe kitu ili uende mjini? Subiria. Nitakupa kitu hapa hapa sasa hivi. Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa hapa kwanza.
Sauti ya Sifa, msaada.
Ndio cha kuniambia hicho. Ushakuwa tena rafiki yangu au sio?
Nilikuwa nataka nikupe habari tu ya msiba. Sijakuona msibani na Intes alikuwa ni rafiki yako sana. Ni kwa nini hujatokea?
Msiba kwangu mwa jambo la kawaida sana. Kwani wewe mama yake mpaka uniambie?
Huko navuka mipaka blaza. Nilikuwa nataka nikupe tu habari ya msiba basi.
Ah, kwa hiyo umeshamaliza au?
Unachokifanya sio kitu kizuri, kwa sababu msiba ni jambo la wote. Leo hili limemfika rafiki yetu, kesho inatufika sisi, aidha wewe au mimi.
Kama leo mimi, kesho wewe. Kama kufa kufa kulala makaburi matuta, afu mimi usinielekeze ushamba.
Hivi una akili timamu?
Msaada, nisaidie. Sauti ya Sifa, nisaidie. Msaada, Sauti ya Sifa, nisaidie, nisaidie.
Sifa. Unafanyaje hapo? Unafanyaje? Nifuate sasa. Akinywa haya maji asiwaze mjini, awaze uchawi, awe kiongozi mkubwa wa kutusaidia hata sisi wote, tuwe wote chama kimoja.
Wewe uuni wewe utakusaidia nini? Uuni wewe utakusaidia nini? Yule pale ni rafiki yetu, unaona? Haipaswi kuongea maneno hayo.
Kwa hiyo msela wangu mimi unanichukulia hizi au sio?
Baada ya kuongea na mimi dakika o hapo unajifanya msela au sio?
Hizo bange zinakuchanganya. Wewe kama unavuta bange za mdomoni, sisi tunavuta za matakoni bwana. Sawa. Alafu na lile deni tumeshakusamea, tukudai. Kuwa huru.
Oya blaza, kwa hiyo mimi naona swala gate. Kama chizi mimi ni chizi kisela, alafu niletee hizo kelele zako za kisnitch takuharibu dakika o hapa.
Kuwa mtu mwema sio lazima, kuna vitu tajinyima, utakosa pesa na heshima. Nishakuwa mtu mzima, njaa itulizwi na hekima, sicheki na mtu kama kima.
Ma kweli bangi inatuharibia vijana. Alikuwa kijana mzuri, smart, lakini ufahamu wake umekuwa ni wa kipuuzi.
Bibi, hicho ni nini?
Ndio dawa ya kumbukumbu, kunywa ili urudi mjini. Usiogope kunywa, kunywa mjukuu wangu.
Bibi, mbona niangalia hivyo? Usiniangalie, atanipalia. Bibi, nadhani tayari nimeshafanya kama unavyohitaji. Nadhani sasa taweza kufika mjini.
Ah, hapa kazi kwisha.
Kazi kwisha?
Toka!
Bibi, kuna nini?
Toka!
Bibi. Sawa.
Hivi mimi nakutafuta muda wote, wewe unakaa hapa. Unafanya nini hapa? Unakula kula kwanza nini wewe? Unakula nini? Tangia saa zote mimi nakuongelesha, wewe unaendelea kula. Kwa nini? Unamwangalia nani? Hebu nipatie maji kule ndani haraka. Amka. Amka.
Jinsi ninavyokuangalia hayo macho yako, Na kama umeshiriki kifo cha mwanangu, yaani usione nimeweka tabasamu kidogo.
Maneno haya yote nimeyamaliza. Huyu yeye anaangalia nyuma tu. Kuna nini? Asije akanijeruhi na mie. Hata ngoja nigeuke.
Mungu naomba unisaidie. Yesu. Yaani na imani kabisa yule bibi anaye mtoto wangu. Naomba Mungu, naomba unisaidie kabisa. Naomba unisaidie mtoto wangu niweze kumuona. Yesu Mungu. Mungu Yesu mwana Nazareti aliye hai. Naamini wewe ni Mungu mtakatifu. Naamini ipo siku nitamwona mtoto wangu. Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba unisaidie kabisa. Naomba unisaidie, nimeshika Biblia. Mungu naomba unisaidie, nimeshika kitabu kitakatifu. Naomba Mungu nisaidie nimpate mtoto wangu. Na imani kabisa yule bibi ana mtoto wangu.
Watukufu wangu, nimefika pahali patakatifu kwa ajili ya kuitikia wito wenu. Tafadhali watukufu wangu, nataka nijue kilichoniitia.
Safi sana, safi sana, safi sana Bi Kaemba. Kuna shida, kuna shida, kuna shida kubwa sana.
Shida gani tena mkuu wangu?
Bi Kaemba, inachomaanisha mpaka leo bado hujajua shida.
Ndio mkuu wangu, sijaona shida hiyo.
Bi Kaemba, una muda gani sasa na umefikia wapi katika swala letu la kuipata ile nyota?
Sifa, usiogope, mimi nyota yako, mimi ndo nyota.
Nyota? Nyota gani?
Mimi ni nyota yako, wala usiniogope.
Kwa kweli mtukufu wangu, mtanisamehe sana. Kila ninapojitahidi kutafuta nyota, vikwazo vinakuwa vingi.
Bikaemba, haujui kama wewe ni mchawi na mchawi unakubalije kushinda?
Kila ninavyofanya nashindwa kabisa. Nadhani kuna kitu kipo nyuma ya huyu kijana, ndio maana nashindwa. Tafadhali mtukufu, niongezee nguvu.
Bikaemba,
Naam mtukufu.
Yaani kiurahisi kubali kushindwa.
Hapana mtukufu.
Sasa Bikaemba, shida yenyewe iliyokuwa nakwambia iliyotokea ndiyo hiyo.
Sijakuelewa bado mtukufu.
Bikaemba, nyota tunayoitaka ipo kwa huyo kijana, lakini ambacho hujajua Bikaemba, kijana huyo nyota yake ipo nje, ikiwa na maanisha kwamba nyota ya huyo kijana ipo duniani katika umbile la kibinadamu. Hivyo basi Bikaemba, nitakuongezea nguvu ili ufanye kazi kwa ustadi. Bikaemba, nyosha mikono yako.
Mimi ni wewe, na ndio bibi yako ananitafuta kwa hali na mali.
Wewe ni mimi. Mbona mimi ni mimi na wewe ni wewe? Utasemaje mimi ni mimi? Au umetumwa? Kama unataka kuchukua maisha yangu, tafadhali niache. Na kama wewe ni mimi, ni nyota yangu, mbona huko huko?
Sifa, mimi nilitoka kwako na mimi ni nyota yako. Nilitoka kwa sababu ya kukusaidia. Ni bibi yako, atanifanya niteketee, ananizidi nguvu, na muda sio mrefu nitarudi kwenye mwili wako.
Bikaemba,
Naam wangu.
Yai hilo litumie kama chombo kuipata nyota yetu. Bikaemba, una siku chache sana, ni lazima tupatie kiongozi wetu na mlisi wetu wa uchawi. Ila zingatia yafuatayo. Bikaemba, yai hilo uhakikishe hakuna yoyote atakayeliona, maana atakapoliona Bikaemba utakosea masharti na madhara yake utapoteza kila kitu chako cha kichawi. Nadhani umeelewa Bikaemba.
Nitazingatia kila unachoniambia, kifuata. Hakuna sharti yoyote nitakayokosea. Wewe irudishie wewe nafsi hiyo katika mwili wake.
Yatabakia maamuzi yako. Usikubali kupokea uchawi, usikubali. Na bibi yako ananifanya mimi niteketee, niangamie, niwe mdhaifu, nirudi kwako.
Odi.
Karibu. Karibu kaka.
Sister, samahani, nilikuwa namuulizia Sifa.
Sifa hayupo hapa na ana siku sana. Na hata hivyo marafiki zake wanamtafuta ni wengi. Sijajua ni wewe na wewe ni kati ya mmoja wa marafiki zake au maanake na sisi wenyewe hapa nyumbani tunamtafuta.
Sawa sister, kama unavyosema mwenyewe ni moja kati ya marafiki zake, ndio maana nimekuja kumtafuta hapa. Ila sister, uko vizuri?
Kwa hiyo mimi kaka naita eh? Yaani unavyoniona kwa muonekano naita mwenyewe, yani naita eh? Mimi hapa hata sielewi, yaani mimi hata sijioneki kama naita. Ila kweli wewe ni rafiki wa ndugu yangu kweli wewe?
Kwa kweli dada unavutia.
Asante sana mizimu kwa kunipa nguvu na kuniwezesha. Natumaini atakubali kuchukua hivi vitu. Nyota yake itakuwa ni uongozi mkubwa na tena katika kanda zote. Namsubiri. Nimepata. Unashangaa nini wewe msukule wewe? Unashangaa shangaa nini?
Msukule?
Na kweli unaita. Na ndio maana mimi nimebidi tu nikusifie. Uko vizuri sister. Sema sister, samahani, naomba unisaidie hata maji ya kunywa.
Kwa mimi kaka naita, yani kwanza ni alhamdulillah. Naita sijui hapa, naita sijui wapi. Yaani hata sielewi, angalia vizuri. Hivi kweli mimi naita. Yaani naita. Kwa hiyo unataka maji ya kunywa? Basi.
Sasa mambo si kama hayo. Sasa nafanya chako. Fursa kama hii siachi. Fanya tu mazingira chako tunapita hivi.
Kabla bakwa. Kwanza nikasikizia huko. Chumoka na chumoka na chumoka ndani huko.
Wewe dogo unanikimbiza au sio?
Hamna blaza. Nilikuwa nakimbia kimbia hapo napiga mazoezi tu blaza hapo. Kwa hiyo tatizo blaza. Nilikuwa kwa tatizo.
Kwa hiyo dogo unajifanya sana niweza. Au unayaweza tu dogo. Nikuelekeze hapa mangapi chapo.
Blaza mimi sikuwezi. Nilikuwa naona nimepita hapa, nilikuwa kupita hapa, nilikuwa kwenye mazoezi ya mbio. Kwa tatizo gani blaza?
Wewe dogo unajifanya sana unajua kusaidia watu, si ndio? Alafu unajifanya uelewi. Sasa twende ukamsaidie. We sister. We sister, toka huko ndani. Nimekuletea na mwenzio wewe hapa sasa najikuta mjuaji. Sasa nataka nimuingize humu ndani ili akusaidie vizuri.
Sister, nimekuletea mwenzio anajikuta sana mjuaji. Nimweke humu ndani ili akusaidie vizuri.
Intes.